Sema tena kwa sauti, amen. Piga kelele, sema amen. Shetani apende asipende, wewe ni mshindi tu. Haleluya. Geukia jirani yako mwambie apende asipende, mimi ni mshindi tu. Haleluya. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba maisha, unajua lazima uteseke, lazima upitie, lazima majaribu. Ngoja nikwambie, kuna mahali tunatakiwa tuvuke hapo. Sema amen, amen. Tuyaache majaribu yawe historia ilikuwa zamani, alafu tuende mahali ambapo hatutaingia tena kwenye vita na majaribu na misukosuko na kuonewa na magonjwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen. Jamani, Biblia inasema tunatoka imani hata tunafikia mahali panaitwa utukufu hata.
Imani.
Tusiwe watu wa kuruhusu maisha, tuseme Ukristo ni ule ule wa kupitia majaribu. Ifike mahali. Haleluya. Na hapa mimi ni mtu ambaye nimezungumza na ninyi kila wakati kwenye hii miumbara hii madhabahu, nimewaonyesha jinsi ambavyo hata ingelitokea, hata malaika wenyewe hawaruhusiwi, hawana power kututenga na ule upendo wa Mungu. Hawana hiyo power tuliopata katika Kristo Yesu. Yaani tumefika kwenye viwango, maandiko yanatuonyesha tumeketi pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho juu sana, juu sana, juu sana kuliko falme na mamlaka na enzi na usultani na kila jina litajwalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia. Haya maisha ya Ukristo wa kupitia majaribu. Bwana asifiwe, nina vita na majaribu. Tuvuke hapo, na hatuwezi kuvuka hapo kama hatutaki kuamini tulichopewa na kile kilichoandikwa na Mungu mwenyewe. Amen. Haleluya. Ifike mahali ambapo kila unabii unaotabiriwa na mtu ujue kwamba huo unabii ulishaupokea zamani kabla huyo nabii hajafunuliwa. Katika Kristo Yesu tumeshafika eneo nabii anayekuja leo amechelewa. Tunaelewana hapa? Mwambie mwenzako amechelewa. Yesu alishanifanya zaidi.
Yesu ameshanifanya zaidi.
Unajua nabii anaweza akakuona katika uchache akikufikiri kwamba umepungukiwa na pesa tu. Mwambie mwenzako mimi sina shida ya pesa.
Mimi sina shida ya pesa.
Sema niko ndani ya ufalme.
Niko ndani ya ufalme.
Sema ninamiliki pamoja naye, natawala pamoja naye. Jamani, mkiingia humo kwenye ile fikra ambayo Mungu ametuweka, ambayo Mungu ametuingiza, hakuna mahali humo ndani fedha itakuwa changamoto. Haiwezekani kuwa fedha ikawa changamoto. Maana Yesu mwenyewe anasema mkiupata huo ufalme, haya mengine yote haya mnazidishiwa. Hayako kwenye changamoto, yako kwenye eneo ambapo ule ufalme umesha provide. Mpaka Yesu anasema msifikiri mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, msifikiri ya kesho, maana kesho yenu imeshajisumbukia.
Amen. Amen.
Piga kelele, sema ninaishi ndani ya ufalme.
Naishi ndani ya ufalme.
Ongeza sauti, sema sina changamoto.
Sina changamoto.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio yako mwambie umejua haya.
Umejua haya?
Hii wiki tulikuwa tuna wiki nzuri sana ya kujifunza upako. Na wahudhuriaji sio wengi siku zote, maana watu wana changamoto za wakati. Yaani mtu hadaiwi kodi ya nyumba, hana ugonjwa, watoto wanaenda shule, lakini muda tu unaweza ukawa umemshinda. Muulize mwenzako, hivi muda huu unakushinda nini? Kusikiliza neno. Ndugu yangu, ukiweza kushinda muda, ukiweza kupata nafasi ukaushinda muda, utaenjoy sana. Lakini ukishindwa na muda, utajikuta hata miguu inakuwa mizito. Kwenye jambo zuri la kwako, Huwezi kulifikia. Jambo zuri tu, na unajua kwamba Yesu alishakwenda kutusaidia, kutushindia muda, akatushindia wakati, akatukombolea muda. Amen. Yaani ionekane pia kwako umeushinda muda. Sema amen, amen. Ukiweza kuushinda muda, hata mapato yako yatawahi mapema. Lakini ukishindwa na muda, hata mapato yako yatachelewa. Na utasema tu bado wakati wa Mungu hujafika, akifika Mungu ataachilia baraka. Kumbe umeshadanganywa na muda. Wakati maandiko yanatuambia wakati uliokubalika ni sasa. Sema amen, amen. Kwamba hakuna kipindi kingine kizuri cha kwako kama sasa. Na ukiudharau muda wa kwako na Mungu, utajikuta tu pesa unayo lakini imechelewa kuingia mkononi. Unayo lakini imechelewa kuja. Unayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Juzi nilikuwa na wafanyakazi pale nyumbani wanahitaji pesa. Wanahitaji pesa. Alafu sio kwamba hawana pesa, ni kwa sababu wamefanya kazi wanahitaji pesa. Ni ya kwao. Haleluya. Lakini sasa ile pesa ya kwao imechelewa. Kwa nini imechelewa? Kwa sababu wakati wale wanaofanya ile kazi, wakati ule walishindwa kushinda ule wakati. Sasa wakishindwa kushinda wakati wao, pesa yao inakuja kwa badala mchana inakuja jioni. Badala ya asubuhi inakuja jioni. Badala ya leo inakuja wiki ijayo. Lakini ni ya kwako. Hujaonaga watu wanafanya kazi mishahara wanapewa kwa kuchelewa wengine? Si ni kweli? Unauza kitu chako lakini ile pesa ya kwako uliouza unacheleweshewa, uipati. Mpaka jamaa unampeleka mahakamani na mdai. Ni ya kwako. Mwambie mwenzako wakati wako unatakiwa upate.
Wakati wako unatakiwa
Ustarehe. Jamani, mnatakiwa mpate muda wenu, mstarehe, muenjoy life. Sema amen, amen. Jamani, hamjajigundua wengine mvi zimekuja lakini hela huna. Na unatakiwa uwe nayo sahihi. Halo? Kitu kimoja nilishawahi kukishinda mimi ni kuoa. Nilioa nikiwa kijana. Nilisema huu muda wa kuoa wanaongojaga watu wajenge magorofa, mimi singoji. Mimi naoa mapema. Na mpaka sasa hivi watoto wangu wamezeeka kuliko mimi. Nikikaa nao wanaonekana majamaa makubwa kunipita. Amen. Haleluya. Kwa sababu niliwahi nichangamshia muda wangu. Hii mambo ya kusubiri mchumba amaliza form 4 lini, shauri yake. Amalize chuo kikuu, shauri yake. Mimi nawahi yule mama pale. Amen. Mimi na leo, mimi na yeye leo tunalea wajukuu saizi, wakubwa tu wajukuu, tuna enjoy life. Na watu wakituangalia wanasema jamaa ndo anaanza maisha. Kumbe tuliwahi. Mwambie mwenzako shauri yako. Usipowahi. Jamani, kuna jambo ambalo nimeliongea wiki hii, naomba nikushirikishe. Amen. Kwa kulimalizia leo nafanya wind up, namalizia leo. Amen. Nimezungumza kitu kinachoitwa anointing. Upako. Baadhi yetu upako tumeusikia kwa watu. Hatujawahi kuona ukiwa manifested kwenye maisha yetu. Tumesikia tu yule ni mpako wa mafuta, yule ni mpako wa mafuta. Na kila unayemsikia ni mpako wa mafuta, unamuona madhabahuni lakini umuoni kwenye viti amekaa. Si ndivyo tunavyonaga eh? Tunawaona tu wameshika microphone, wanaimba, tunaona tunashika microphone, wanahubiri, wanatoa pepo, wanaponya wagonjwa, wanaendesha magari, ni wachungaji wakubwa, wamevaa na kola, ni wapakwa mafuta. Jamani, niondoe hiyo fikra kwenu. Wapakwa mafuta sio wa madhabahuni peke yao. Sema kwa sauti amen. Ongeza sauti, sema amen. Umejichelewesha kwa mawazo yako kufikiri mpakwa mafuta ni yule anayesimama mbele ya kanisa peke yake. Na kwa tendo hilo umejiondoa wewe kwenye nafasi yako ya kutawala. Umekuwa mtumwa kwenye eneo la baraka yako.
Umekuwa mtumwa kwenye eneo la ufalme wako. Wacha nizungumze neno upako. Na sisi wahubiri mara nyingi hatupendi kukuruhusu uelewe. Sisi wahubiri tunapenda utuogope sisi, maana sisi ndio wapakwa mafuta. Ukicheza na mimi nitakumtamkia neno na wewe utabaki mpakwa mafuta. Alafu utaondoka ukisema, oh, yule ni mpakwa mafuta, usimnenee neno. Oh, yule ni mpakwa mafuta, lazima umheshimu. Ni kweli kuheshimu ni sawa, usimnenee neno, lakini na wewe ni nani? Sisi wote tumeitwa kwenye ufalme huu. Sema amen, amen. Na aliyetuita ni huyu, aliyetuchagua ni huyu. Sema amen, amen. Ikifika kwenye eneo la mafuta kuna magawanyo. Kuna magawanyo. Na kwenye yale magawanyo mwingine ameitwa mwinjilisti, mwingine ameitwa mtume, mwingine ameitwa Mkristo. Sema amen, amen. Piga kelele, sema mimi ni Mkristo. Usijiondoe kwamba wewe hauna mafuta. Wengine wameitwa wafanyabiashara na wao ni watiwa mafuta wakiwa ni Wakristo. Ikifika kwamba wewe ni Mkristo, umeingizwa kuwa mmoja katika wana wa ufalme. Na kama ni mwana basi ni mrithi. Na kama ni mrithi, wewe sio mtumwa. Haleluya. Piga kelele, sema mimi sio mtumwa. Haleluya. Naenda vizuri kidogo. Haleluya. Sasa kwenye magawanyo, hebu na wewe pata fungu lako. Nikasema hivi kwenye hii wiki, kuna mafuta tuliyotiwa yanaitwa ufalme. Mafuta ya ufalme. Na mafuta ya aina ya pili yanaitwa ukuhani. Haleluya. Lakini huu ufalme na ukuhani umeingizwa kwa watu wenye agano. Ukiandika kingship anointing na priesthood anointing, unaweka ile kama ka bracket, unaweka dash agano, dash Mkristo born again. Hauwezi kuwa katika mafuta ya ufalme kama hujaokoka. Amen. Huwezi kuwa kwenye mafuta ya priesthood ya ukuhani kama hujaokoka. Sasa uwe mwanamume uwe mwanamke, haleluya, yale mafuta, uwe umeokoka leo, iwe umeokoka jana, iwe umeokoka miaka 10 iliyopita, yale mafuta yanashikiliwa yakimiminwa juu ya watu, yakimiminwa juu ya wote wenye mwili. Tunaenda sawa eh? Ukishamiminiwa mafuta yale, namba moja, uvunja nira. Kabla hujaenda kutawala, lazima nira zivunjwe. Lazima mambo yanayokusonga yasiyoweza kuachana na wewe lazima yavunjwe. Mila, lazima mila zetu za desturi zilizotuaminisha ya kwamba mimi ni maskini, nimezaliwa nyumba maskini, mimi kwetu sijawahi kuona aliyetajirika. Hizo desturi za kwamba kuna asili ya umaskini huwa inavunjwa. Huwezi ukawa mfalme na una mawazo ya umaskini. Sema amen, amen. Piga kifua, sema mimi sio maskini. Huwezi ukawa mfalme mtawala na una mawazo ya vifungo vya umaskini. Rafiki yangu mmoja alishawahi kutafuta kazi na ni msomi. Alitafuta kazi na ni msomi. Kwa kipindi chake cha miaka akitafuta kazi na vyeti vyake vizuri, na amesoma Ulaya, Hakupata ajira serikalini, lakini mke wake alipata ajira. Mke wake akawa bosi, naye ni msomi. Maisha ya mke wake yakiwa yanaendelea kuwa juu, mwanamume alizidi kuwa duni. Mke ikafika mahali hakumpa sana mume wake heshima. Magari anayoendesha mwanamke ni ya serikali. Anamwambia mumewe, sasa mimi siwezi kupakia gari ya serikali, hebu wewe tafuta jinsi utakavyoenda kanisani. Ikafika mwanamume anaomba, majibu hamna, anaomba, majibu hamna. Amefunga na maombi yake mpaka fundisho hili la upako linakuja kwenye fikra yake. Amen. Akafika mahali akalielewa neno kwamba mimi sio maskini, mimi sio mtumwa, nimeumbwa na kutiwa mafuta ya utawala. Roho Mungu akaanza kumuondolea fikra za umaskini, tawala za umaskini, aibu ya umaskini, fedhea na kudharauliwa. Akaanza kufundishwa na Roho Mtakatifu mafundisho ya kutawala, mafundisho ya uchumi, njia za mapato na jinsi ya kufungua vifungo vya maskini aliye katika, sio ndani ya kanisa, dunia, juu ya nchi, juu ya taifa. Akaanza kuambiwa na Roho Mtakatifu, andika, andika, andika. Akaandika peji 900 za karatasi, lakini jinsi ya kuzichapisha hakuna wa kumsaidia, hakuna wa kumpa, hata mke hakumsaidia pesa. Lakini akaamini hichi nilichokiandika kitaenda na mimi mbali. Roho wa Mungu akamwambia, peleka ofisi za nchi za Umoja wa Nchi za Ulaya. Akazifikisha zile karatasi, zikachapishwa vizuri, zikatengenezwa vizuri. Wakamuuliza, nani aliyeandika? Akasema ni mimi nimeandika. Wewe kabisa na hivi ulivyovaa? Ndio mimi, ndio. Wewe kabisa na ulivyo mchafu? Ndio mimi. Halo? Sema amen, amen. Wewe kabisa ndio mwenye hii akili? Akasema ndio. Unalala hoteli gani? Akaiongea hoteli anayelala ya kiwango cha chini Dar es Salaam. Wale watu wa Ulaya wakamuuliza, wewe uliandika unalala Manzese? Ndio. Sema haiwezekani. Akamwambia kuanzia saa hii tutakupeleka mahali pengine. Akapeleka hoteli ya 5 star, lakini ni mchafu. Ofisi husika ikachukua pesa ikasema tumpe pesa kwanza akaoge, anunue nguo, avae vizuri. Halo? Akaambiwa hivi, hizi pesa kavae, katumie unavyotaka, nunua unachotaka. Jamaa akapita kwenye maduka ya nguo nzuri, akavaa, akalala vizuri. Zile habari zikaenda Ulaya, akabidi aitwe Ulaya. Alipofika Ulaya, watu wa Ulaya wakamwambia, ni akili hii inayoongea iliyoandika hivi vitu? Ndio. Haleluya. Bwana asifiwe. Kipindi chochote mke wala hataki kujua mume wake yuko wapi. Anajua ni masikini, anajua hana kazi, anajua anazurura huko mjini Dar es Salaam. Na jamaa kipindi hicho kulikuwa hakuna simu za mkononi. Kwa hiyo jinsi ya kuwasiliana hakuna, ni hivyo hivyo. Kakaa Dar es Salaam. Kaenda Ulaya. Wazungu wakasema, huyu mtu tusimwamini kwenye pesa mingi kwamba ataweza kuzisimamia miradi ya Afrika nzima. Maana sasa huu ni mradi sio wa kitaifa, ni wa kimataifa. Tumjaribu na pesa, tuondoe fikra za umaskini ndani yake, tuondoe akili za njaa. Wakampa mamilioni ya pesa, wakamwambia tembea mjini, fanya unavyotaka, hii pesa ni ya kwako. Haleluya. Sema amen, amen.
Unatakiwa upate sasa.
Utakuwa upate sasa.
Wangapi wananisikiliza hapa? Unajaribiwa, yani unajaribiwa. Mwambie mwenzako, wacha nijaribiwe na pesa.
Wacha nijaribu.
Wengine tukijaribiwa na pesa sijui tutatokaje hapa. Hebu mwangalie jirani yako, usimseme tu, lakini mwangalie, akijaribiwa na pesa atatokaje? Ataaminiwa tena? Katika maombi yangu na siku zote na dua yangu namwambiaga Mungu, nijaribu na pesa, nijaribu. Nijaribu na nini? Usinijaribu na vitu nyingi. Nijaribu. Wewe nipe pesa alafu niangalie nitakuwaje. Na Mungu akanijaribu. Na mpaka leo ameshaniamini. Piga kelele, sema utaaminiwa.
Utaaminiwa.
Wangapi wanapenda waaminiwa asubuhi ya leo? Sasa miradi ni mikubwa ya mabilioni ya pesa. Jamaa akapewa mamilioni. Akaangaliwa, anaenda baa? Hapana. Anatembea na makahaba? Hapana. Ana kampani za ovyo? Hapana. Anatumia wapi pesa yake? Wakakuta yuko kwenye treki nzuri, anajua mahali pa kulala pazuri, anajua chakula chake ni kizuri cha aina gani, anajua anavana na anatembea na nani. Kumbe anapelelezwa. Kipindi cha mwezi mmoja akiwa Ulaya, wakajua sio mlevi, wakajua sio muuni, sio tapeli wa kwenda kutembea kwa barabarani amevaa vipini kwenye yani unavaa mpaka puani, halegezi suruale. Kuna vijana ukiwapa pesa utawafahamu ukiwakuta hapo barabarani. Huwezi amini ni wewe uliyemzaa. Anakuwa mwenda wazimu. Angalia jirani yako, mwambie usiwe mwenda wazimu. Sasa wakaona huyu kwenye hichi kiwango hiki tulichompa, mtu yoyote asiyejua pesa zinaweza zikamuua. Wakaambia sasa tumekubali wewe unastahili kusimamia miradi ya Afrika. Akaambiwa hatukupi kama wewe, tunatoa miradi kama taifa, kama nchi. Ikaingizwa serikalini, serikali ikapewa mashauri, kaambia huyu ndio mratibu mkubwa wa miradi yote, sio katika nchi tu, lakini kwa nchi za Afrika. Akaingizwa chini ya Waziri Mkuu Sumaye, akaingizwa wizara mbalimbali za Tanzania zikawekwa chini yake, miradi ya barabara, miradi siyo ya kilimo, miradi ya maendeleo. Akawa amekaa yeye, pesa zinamiminika juu yake, anasema hizi ziende wizara hii, yeye yani wazungu wanazimimina kwake, ziende huko, ziende huko.
Amen.
Na mimi natamani Mungu akuchukue, akupandishe kwenye kiwango cha kitaifa na kimataifa, alafu azipitishie kwako, ziende kwenye wizara ya fedha, ziende kwenye wizara sijui ya kilimo, ziende kwenye wizara ya elimu. Yani uonekane unaweza ukajenga shule mahali, uonekane unaweza ukajenga miradi fulani mahali. Mungu aziachilie, aziachilie, maana unaweza kuzisimamia. Lakini huwezi ukazisimamia kama akili yako imekaa kiulevi ulevi, kiukaba kahaba. Halo, ufurahii wengine wakiwa na furaha, unawataka wafungwe wote, unataka kuwafanyia tuhuma, unataka kuwatengenezea hila ili wengine wafukuzwe kazi. Mungu anasema huyu ukimpa pesa atawapeleka wengine kwenye shida. Sasa kujaribiwa na Mungu ni vizuri. Sema amen, amen. Yule bwana akaingia Tanzania, mke wake hajui, akashuka Dar es Salaam, ofisi ikafunguliwa Arusha. Ofisi ikafunguliwa Arusha. Taarifa habari ya saa 2 na usiku ITV, ndo mke anamwangalia mume wake. Yuko na waziri mkuu, yuko na wazungu, na mapesa yanayotamkwa na miradi inayotamkwa. Mama yule yule akasema liwalo na liwe, nitamtafuta huyo mwanamume hata kama nilimtendea mabaya, nitaenda kumuomba msamaha. Ilinifurahisha maana mimi ndio niliyempokea huyo mama.
Ametakata.
Mwanamume akapewa nyumba Arusha, akapewa na walinzi, maana lazima apewe na walinzi, na polisi anasimama mlangoni, analinda yule jamaa. Lina akili hili jamaa, lina uwezo wa kutengeneza mahela, lina uwezo wa kusimamia miradi. Naomba huo upako uende katika maisha ya mtu aliyoko hapa.
Amen.
Mbingu iliyoko juu ikutafute ulioko hapa chini, iachilie neema iliyoko juu yako, ikatawale, ikamiliki katika milango, ikapita kwenye barabara za nchi, ikasema huyu anaweza, huyu anasimamia, huyu atafanya.
Amen.
Kuna Wakristo wako hapa wanajitamkia tu mimi siwezi, wanajitamkia mimi maskini, wanajitamkia sina mtu wa kuniangalia, wanajitamkia kwamba kwetu sisi hayo mawazo yamekufanya kuwa mtumwa. Kristo hakutukomboa tuwe maskini.
Amen.
Hakukukomboa utawaliwe katika eneo lako la fikra. Hello? Sema amen, amen. Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu.
Amen, amen.
Na kwa wakabaki Yerusalemu, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Roho Mtakatifu sio upako. Tuelewane hapa. Holy Spirit sio upako, lakini yeye ndio mwenye chupa ya mafuta. Sema amen, amen. Akishaingia ndani ya mtu, yeye ndio mwenye chupa ya mafuta. Anaweza akakaa na wewe unanena kwa lugha lakini huna hela. Maana hutaki kutawala, hutaki kuinuka, hutaki kufanikiwa. Unajizungumza kila siku itwapo leo kwamba mimi nimezaliwa kwa watu fulani, watu fulani walinipandia maneno haya, watu fulani walininenea. Hayo maneno Roho Mtakatifu akiyasikia, anashikilia chupa na anaifunga vizuri isimwage mafuta juu yako. Maana akikutia mafuta na una lugha za kukumbuka waliokusema, waliomsema baba yako vibaya, walimsema mama yako, walimtendea hila, mafuta yale hayatamiminwa juu yako, maana yakimiminwa ukatawale, utawaumiza wengine. Ndio maana nimempenda Makonda, anamiminiwa mafuta alafu anasikiliza wamama, anasikiliza wajane maskini. Nikamsikiliza huyu jamaa nikasema, hii neema huyu bwana aliyepata, haya mafuta yaendelee kukaa naye. Kuna wengine wanatiwa mafuta wanakaa kwenye ofisi za serikali, wala hawajui kama tunao viongozi. Miradi ya maji hamna, barabara zinaliwa pesa, mishule hazijengwi. Yani mpaka nimemsikia mwanamke mmoja anadai hajalipwa pesa zake mwalimu, mpaka inasikitisha. Mama Samia nimemsikiliza anasema, nimemwona bibi mmoja anamlilia Makonda, anadai nyumba yake. Alafu anasema ameenda kwa fulani kwa fulani viongozi, hamna aliyemhurumia mpaka Makonda tena ni kijana mdogo. Naomba Mungu akutie mafuta alafu akupeleke mahali, akupandisha kwenye eneo fulani, na kila kilichoko katika eneo hilo kijue ya kwamba kuna mti wa mafuta hapa. Piga kelele, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu nisikie kama kuna mtu ana ujasiri aseme Mungu nijaribu kwenye pesa.
Mungu nijaribu kwenye pesa.
Mna ujasiri? Mnajua kwanza sifa ya pesa inaitwaje? Pesa ukiipenda pesa, ukiipenda ni chanzo cha mabaya yote. Sasa ukiishinda pesa kuipenda, tunaelewana eh? Utaitawala, haitakutawala wewe. Si sawa sawa eh? Kuwa na pesa sio dhambi, lakini ukiabudu, kuipenda maana yake kuiabudu, kuipa nafasi ya kwanza, kuiweka nafasi ya kwamba mimi bila pesa nitaishije, mimi bila pesa nitafanyaje. Ukiitaka hiyo pesa ikutawale, itakuja itakuondoa kanisani, itakuja itakuachisha huduma, itakuja itafanya wengine uwadharau, itakuja utasababisha wengine wakose usingizi kwa kuwafanyia hila. Sasa nataka uipate kipawa kinachoweza kuimiliki pesa, lakini pesa isikumiliki, na uweze kuishika hata kwenye viwango vyovyote, uweze kumiliki hiyo pesa, isikuue wewe wala isiwaue wengine.
Amen. Amen.
Haleluya. Na jaribu la kanisa siku ya mwisho ni pesa tu, wala usidanganywe. Ukitaka kulipata jaribu la Mungu analokujaribu kwenye Agano Jipya ni pesa.
Usidanganywe na kitu kingine. Majaribu mengine hamna. Mwambie mwenzako sihitaji majaribu mengine.
Sihitaji majaribu mengine.
Hebu sema nataka nione nikijaribiwa na hela.
Nataka nione nikijaribiwa na hela.
Haleluya. Hamtaki kusema kwa sababu mnaogopa.
Hatuiogopi.
Wangapi wanaiogopa pesa?
Hapana.
Kwamba itakuua. Ngoja nikwambie, mimi najijua. Najijua. Ngoja nisikilizeni vizuri. Mimi najijua nilipokuwa kijana. Nilimwambia Mungu usinipe pesa. Usinipe umri wangu huu nilio nao. Hey, nitavaa suruali huku chini. Ninajijua. Nikishika hela ningemwacha yule mama. Ile miaka ya ujana ile. Sasa wewe unasema tu Mungu nijaribu na hii pesa. Angalia usituletee madhara. Halo.
Amen.
Jamani, mimi nasema ukweli, waangalie watu wachache tu unaowafahamu wakishika pesa wanaendaga wapi? Hata hapa kanisani. Sio tunaongea tu nijaribu na pesa. Wewe milioni tu unaweza ukahama nyumbani ukalala baa. Milioni tu, milioni. Yaani hata sio pesa ya maana, ni pesa ya mvuta bangi. Wewe ukaenda kulala baa. Milioni tu inakuchanganya vibaya sana. Inakuloga. Nyie wadada nyie mnaniangalia hapa. Yaani kaela kadogo tu unamwona mwanamume anacho kinakunyang'anya haraka kabisa, hata kanisani huji tena. Nimepata mchumba yupi? Anaitwa Abdul. Kanisani. Yaani hiyo ni shida. Jamani, vijana wengine wanaendesha magari huko barabarani ya kuazima, sio ya kwao. Ukafikiria ni tajiri, na nimepata mchumba. Mungu hajakupa mtu wa namna hiyo. Mungu hakupi tajiri, anakupa mtu mwenye neema ya Mungu, mwenye roho wa Mungu ndani yake, atakayekuwa na hofu Mungu. Mungu akupe namna hiyo, sio ukimbilie vitu alivyo navyo. Usije ukashindwa na hivyo vitu. Haleluya. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Bwana asifiwe. Nilipofika miaka mingapi nikamwambia Mungu, sasa nijaribu na pesa. Nguvu ninayo. Kwanza nikajiangalia, nitaenda wapi? Sijui tena starehe. Sijui. Yani mimi sina tena starehe. Starehe gani mimi ninayo? Starehe ndio nayo ni hubiri injili. Amen.
Amen.
Yaani ukinipa pesa mimi nikupeleka kwenye kazi ya Mungu. Nikamwambia Mungu sasa nijaribu. Na Mungu akajaribu. Alipojaribu, nilifanya maombi usiku huo. Nilipozishika hela hivi, nikafanya maombi, ninaziombea pesa kwa jina la Yesu. Usiniharibie njia zangu na Mungu. Usiniondoe kwenye njia zangu na Mungu. Tunaelewana nyinyi wa Kristo? Sio kwamba namshukuru Mungu amenipa pesa, kwa jina la Yesu. Wewe usinigombanishe na mke wangu. Wanaume wenzangu mpo?
Tupo.
Pesa. Nataka Mungu akutie mafuta utawale. Sema amen, amen.
Amen, amen.
Halo. Roho wa Mungu akusaidie. Kuna mahali sio kwamba Mungu amekuacha, si kwamba Mungu amekusahau, lakini kipimo kile anachokuangalia moyoni unachopima ndicho atakachokupimia. Kile kile cha tone la maji utakula tu usiku na mchana. Kesho hujui itakuwaje. Haleluya. Kesho ukiamka utakachokipata ndio hicho hicho kinatosha mkate na mboga za majani, na ikiwezekana nyama choma utaila mara moja kwa mwezi. Maana akikuzidishia kidogo tu utatuletea shida barabarani. Sio mimi wala sio shetani, ndivyo ulivyo. Sasa ukigeuza fikra, amen, ukaiweka roho yako nia yake ndani yako, nia ya Mungu ndani yako, kusudi la Mungu ndani yako, mipango na malengo ya Mungu ndani yako, hofu ya Mungu ndani yako, maombi ndani yako, ibada ndani yako, kusoma na kuhubiri ndani yako, kuwasaidia walio na shida ndani yako, chupa inaanza kufunguliwa ya mafuta. Nakwambia kweli, acha kukimbilia kuombewa ufanikiwe wakati moyo wako unajua ukipewa tu utatuua sisi. Upewi. Nakwambia upewi. Hata ukienda kwa mganga, mganga naye anaambiwa hata huyo mpige zaidi.
Sinaona wanaenda kwa mganga mpaka wanarudi wanaombewa tena makanisani. Wametoka kanisani hawajapewa. Wameenda kwenye mganga ngoma ikakataa. Wakarudi kanisani tena wapate rehema. Hawapati rehema mpaka akili zao zitulie na Mungu kwanza. Mungu hawezi kuachilia nguvu kubwa ikakaa ndani yako ya kutawala alafu wafanye wengine wateseke. Ufanye watoto wako wateseke, haiwezekani. Tunaenda sawa sawa. Piga kelele, sema Bwana Yesu ni rehemu. Mimi najua nimeishi maisha hayo. Kabla sijampata mke, nilikuwa nikipata pesa, naenda Zanzibar kutembea, naogelea mtoni huko, baharini huko, nakimbizana na wazungu. Hey. Nikifikiri ni maisha. Nikuja kuokoka, pesa kwani ninaiona? Maana Mungu anasema zitakimbia kimbia huko kwenye mto kuogelea ogelea huko. Sasa ngoja nizizuie kwanza, akae chini. Na mimi nikamwambia Mungu, tafadhali zuia kwanza, nishike adabu kwanza, nipate akili kwanza. Maana nitatukana watu. Janja anafahamu, mzee mwenzangu huyu. Tulikuwa tukienda huko baharini huko, tunaogelea huko. Yaani utafikiri masamaki, tunakaa kwenye maji huko asubuhi mpaka jioni. Hatutaki hata mambo mengine ya Mungu. Sasa Mungu akikupa pesa, si utatuonea sisi? Haleluya. Bwana apewe sifa. Mna amani na mimi? Ninaongea hivi kwa sababu nina maandiko nataka niwape yatakaye kwenda kutembea na watu katika ibada, yatakaye kwenda kumpeleka mtu mmoja aliyoko hapa mbali, yatakaye kwenda kuinua nyumba yake, yatakaye kwenda kuinua wazaliwa wake, yatakaye kwenda kuyaponya makazi ya nyumba ya huyo mtu au biashara ya huyo mtu.
Amen.
Lazima itoke mahali ilipokwama iende mahali fulani. Kwa hiyo nira lazima ivunjwe. Nira ikishavunjika, Biblia inasema kwenye Isaya 10:27 kwamba mafuta kazi yake ni kuvunja nira na kuondoa mzigo wa asili ya juu ya mabega yenu. Mimi natamani Mungu avunje nira za watu hapa.
Amen. Amen. Amen.
Kiburi. Sema amen, amen.
Ivunjwe. Amen.
Jamani, si mnajua pesa na kiburi fulani eh? Hey, nyinyi hamjaonaga kuna watu hata simu hawabebi, wanabebewa. Simu wanabebewa. Mtu ana simu mbili tatu lakini anabebewa na vijana. Akitaka apokee simu anasema ni nani? Amwambie sina wakati. Anaongea, amesema askofu amesema ana wakati.
Ndio ivunjwe.
Anabebewa.
Ivunjwe.
Mke wake ukimwangalia ameparara lakini yeye amependeza. Yaani huyo mtu hafai kukaa kwenye nyumba ya Mungu. Mimi nataka iwe hivi. Ukishika maeneo yako ya kiuchumi ya baraka, walio wanyonge unawasaidia. Walio nyumbani kwako unawainua. Walio wa kanisani unawasaidia. Majirani, hata baadhi ya watu wanaokuomba mahali usipowajua unawasaidia.
Amen.
Sema amen, amen.
Amen. Amen.
Maana mkono huu ukipokea, mkono huu unajua kutoa. Na mkono huo unaotoa ndio mkono unaopokea zaidi na unaongezewa zaidi. Sema amen.
Amen.
Sasa kwenye ile eneo ninaliita hivi, ninatamani mambo makubwa. Wanaotamani mambo makubwa wasema amen. Muulize jirani yako, unatamani mambo gani? Namba moja, katika mambo makubwa Mungu anayetaka kukufanyia yako kwenye ufalme. Sawa eh? Yako kwenye ufalme wake. Na always Mungu anataka uyapate mambo makubwa. Amen. Amen. Uyafikie mambo makubwa. Tunaenda sawa eh? Yaani Mungu anavyokupenda amekuwazia mema, anakuwazia mwisho wako, anataka mambo makubwa yatoke kwako. Lakini kwa kipimo kipi unachoanza nacho? Kinaanza na unyenyekevu na roho ya kumcha Mungu. Tunaenda sawa eh? Sema amen, amen. Kinaanza na unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Mambo yako wewe ya kwanza unayoyaona muhimu uyaondoe kwanza, uyafanye ya Mungu kwanza ndo muhimu. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Au tusubiri microphone watu wa nyuma labda wanisikie? Mungu anataka yako makubwa ya kwako yawe Makubwa. Amen. Kuna mahali Mungu amekuangalia kule mbali, anataka akufikishe, lakini anaupima moyo wako ili ufike kule. Una moyo wa aina gani? Amen. Roho yako ina uwezo wa kubalance, una uwezo wa kujudge, una uwezo wa kusimamia. Namba moja, ili uweze kubalance, kusimamia na kufanya maamuzi, anza kumcha Mungu. Usishindwe na hilo eneo. Biblia inasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Amen. Haleluya. Wanaotaka kwenda mbali sema amen. Kwenye hilo eneo, Mungu akishaona uchaji, hofu ya Mungu, unyenyekevu, una misimamo kwenye imani, una misimamo katika Yesu, una misimamo katika kumkiri yeye. Amen. Maana Biblia inasema katika mambo yote, katika njia zako zote mkiri yeye. Una misimamo. Haleluya. Ninamwangalia Makonda anaomba na watu pale, amevaa kofia ya kapero imeandikwa Jesus. Haogopi wewe ni nani unayemwangalia, unamhesabu yeye ni nani. Ana ujasiri na imani yake, ana ujasiri na Mungu aliyemweka kwenye hiyo ofisi. Anasimamia ile ofisi akimtanguliza Mungu kwanza. Haleluya. Sema amen, amen. Wewe kwenye eneo lako la maisha, Mungu umemweka wapi? Ofisini kwano, kazini kwako, kwenye biashara, wanakuhesabu wewe ni nani? Halo? Sema amen, amen. Mimi na ujana wangu nilipokuwa ujana nilikuwa bonge la handsome. Ukweli nilikuwa bonge la handsome kuliko huyu jamaa wangu hapa bwana mdogo niliyemzaa. Mimi nilikuwa bonge la handsome kuliko. Yaani nilikuwa nina mvuto. Hamtaki niseme nilikuwa ni handsome. Kwani hata sasa hivi mama si ni handsome mimi nilivyo ni kwa mke wangu sasa hivi niko ni super. Yaani hey, hey. Haleluya. Sasa kama yeye ni handsome kunishinda sasa hivi, akaangalia picha zangu aone. Huyu bwana mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Namsemea ni mtoto wangu nimemzaa wa mwisho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukinisalimia na kuitikia haleluya, siogopi Ukristo wangu kuonyesha mbele za watu. Siogopi watakaonicheka, siogopi wanaonidharau. Wakinicheki ni bonge la handsome, lakini haleluya. Tunaelewana eh? Na hiyo nguvu ninayo hadi leo. Uniangalie, ukinidharau ni mjinga wewe, ukinikubali sawa, lakini haleluya haitapungua mdomoni mwangu. Nitasema saa zote Yesu ni Mwokozi wangu. Sina haja ya kuficha uzuri uliomo ndani yangu kama kweli Mungu ameniokoa. Kwenye hilo eneo Mungu hawezi niacha. Haleluya. Sasa upako unaotakiwa upate unategemea.